Angalia kwa habari ya kichwa ambacho kilikuwa kinasema Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Tuliangalia habari za Sauli, jinsi alivyokuwa na baadaye alivyobadilishwa ilikuwaje. Na leo tunaendelea kumtangaza Kristo. Tunaendelea kutangaza ukuu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuzihubiri habari za Kristo. Na leo tutaangalia kwa habari ya wakati tuliopo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa unaishi mahali popote, unatakiwa kutambua nyakati na majira, unatakiwa kutambua vipindi, unatakiwa kutambua kwamba ni wakati gani huu tuliopo. Ukitambua wakati kwamba sasa ni wakati gani, basi utafanya kitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anayetambua kwamba sasa ni asubuhi, basi atajua kwamba kwa sababu ni asubuhi na anatambua kwamba ni asubuhi, ataamka ataenda shambani, kwa sababu anatambua kwamba wakati huu sio wa kulala, kwamba wakati huu ni wa biashara, kwamba wakati huu ni wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika wakati wa jioni, kwa mtu anayetambua na anayejua nyakati na majira, basi anajua ni wakati wa jioni, basi ni wakati wa kurejea nyumbani, ni wakati wa kurudi. Haleluya. Sasa wakati tunaozungumzia ni ule wakati ama zile nyakati ambazo zilitabiriwa tangu hapo mwanzo, tangu hapo awali. Katika kipindi hiki tunaishi, ukiangalia dalili nyingi, ukiangalia mambo mengi, unagundua kwamba ni wakati wa jioni. Unagundua kwamba Yesu yu karibu kurudi. Unagundua kwamba muda umeisha. Unagundua kwamba muda umeisha kwa sababu ya dalili ambazo zilishatabiriwa, kwa sababu ya mambo ambayo yalishatabiriwa. Hivyo kwa mtu ambaye unatambua ya kwamba sasa ni wakati gani, unatakiwa kufanya kitu sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanatambua nyakati ya mali hapa. Kama unatambua kwamba ni wakati gani, punga mkono kwa Yesu. Kwa sababu ni dalili mojawapo ya kujielewa, ni dalili mojawapo ya kujitambua. Mtu anayeelewa, mtu anayetambua huwa anafanya vitu kwa wakati. Ni wakati wa siku za mwisho ambao kwa mtu anayeelewa, kwa mtu anayetambua, kwa mtu anayejua nyakati, huwa anamkimbilia Kristo. Anajua kwamba ni wakati wa jioni, anajua kwamba ni wakati wa jua kuzama, kwa hiyo ni wakati wa kurejea kwa Kristo, kwamba ni wakati wa kurudi kwa Baba, kwamba ni wakati wa kurudi kwa Yesu. Hivyo hufanya kila maandalizi, hufanya kila maandalizi ili ajapo Kristo amkute yuko tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kutambua ni wakati gani tuliopo, ni wakati gani tuliopo. Na ukishatambua utajua kwamba natakiwa nifanye nini kwa wakati huu. Japo kuna watu wanajikuta wanazijua nyakati zaidi, wanajikuta wana mambo mengi kumpita Mungu. Wakati wenzao wanalala, wao wanaenda huko kukaba watu. Haleluya. Jana nilisema wanaita wataalamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitwa wataalamu, lakini wataalamu hapa duniani hawajamzidi mfalme Yesu, ambaye ni mtaalamu aliyetembea juu ya maji, ambaye ni mtaalamu aliyefanya mambo mengi ambayo hakuna mtaalamu yeyote, ambaye hakuna mtaalamu yeyote aliyewahi kuyafanya. Wako wataalamu wengi wanatengeneza vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukafikiria kwamba ni uchawi, lakini kumbe ni utaalamu, lakini hawajamzidi Kristo. Na kama yuko mtaalamu amemzidi Kristo, naomba mnionyeshe aliyeumba binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikaliwa kamati ya watu watatu, ilikaliwa kamati ya watu watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakamuumba mwanadamu kwa utaalamu ambao hakuna yeyote ambaye amefanya hivyo. Wazungu wanatengeneza vitu vingi ambavyo vingine unaweza ukashangaa jinsi vilivyo, unaweza ukashangaa jinsi vinavyotenda kazi, lakini hawajamfikia mtaalamu Yesu, hawajamfikia mtaalamu Mungu wetu ambaye amejenga dunia, ambaye ameweka mbingu, ambaye amesimamisha mbingu pasipo nguzo yoyote. Haleluya.
Ni wakati gani? Tambua ni majira gani mama, tambua ni wakati gani sasa. Je, ni wakati wa kuendelea kulewa? Je, ni wakati wa kuendelea kwenda kwa waganga? Je, ni wakati wa kuendelea kuwa mshirikina? Je, ni wakati wa kuendelea kuzini? Je, ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa kutubu na kurejea kwa Kristo. Hatujaja kurukaruka, hatujaja kucheza cheza, tumekuja kukumbushana ya kwamba wakati uliopo, wakati tulionao ni wakati wa siku za mwisho. Turudi kwa Kristo, watu wa Santi, turudi kwa Kristo, watu wa mahali hapa, rudi kwa Kristo. Haleluya! Kwa mtu anayetambua huwa anafanya maandalizi mapema. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anapenda kuhubiri kwa mifano. Wangapi walikuwepo jana? Amen. Tunaendelea na mifano mingine. Mwambie jirani yako, uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kuulizwa swali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naanzia tena kwa kina mama. Naanzia tena kwa kina mama. Akina mama, akina mama mpo kwanza? Hapana, wapo. Kuna akina mama mpo? Bado bado. Akina mama mpo? Amen. Nimewaona wachache wamesimama hapa mbele. Kuna akina baba.